Vipi my good people, karibuni tena katika chaneli yetu ya Zipporah's Fashion Channel. Niko excited kuambia kwamba tuna new video uploaded kwenye YouTube channel yetu, na kama bado haujacheck, please go subscribe na uweze kwenda kujionea. Lakini pia unaweza ukatufollow kwenye mitandao ya kijamii. On Instagram tunapatikana kama Zipporah's_fashion channel. Leo kwenye interview niko na mwanadada mrembo kabisa kutoka Tanzania, East Africa at large, anaitwa Jasinta Makwabe. Huyu amefanya kazi na watu mbalimbali mashuhuri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Amefanya kazi na French Montana, amefanya kazi na Meddy from Rwanda, amefanya kazi na Harmonize. Ooh, this girl is just big. So nitakuwa naye hapa leo kwa ajili ya mawili matatu. Karibuni sana tuweze kwenda kumsikiliza. Jasinta.
Yeah, hi.
Hi girl.
I'm okay, how are you? I'm glad that you really mentioned my name inavyotakiwa.
I'm fine.
How are you?
I'm so fine. Nimefurahi kuwa na wewe hapa katika channel yetu.
Thank you for choosing me to be here today.
Thank you.
Yeah.
You look pretty, girl.
Thank you. You look good too.
Do you remember the first day nimekutana na wewe nilikuwa nasema I know you, nimekuona somewhere.
Yeah, you said so, but I was like, I don't think I have seen you somewhere else.
Yeah, I know.
I think watu wengi wananifananishaga. Some of course have seen me somewhere, lakini wengi nahisi wananifananisha.
Ah, nadhani pia ni kwa sababu your face look a bit familiar na watu wengi.
Yeah.
Yeah. Kwa msiofahamu mimi na Jasinta tushawahi kukutana somewhere na tulipita jukwaa moja, tulivalishwa na designer mmoja. Yeah. Fashion yetu sote, what can I say? Yeah, so kwa watu ambao hawamfahamu kabisa Jasinta au Candy Boo, wewe ni nani?
Yeah.
Hebu tueleze kidogo your background, nyumbani, uliposoma and all that.
I think you almost said everything. So, naitwa Jasinta David Makwabe, as she said, that's my real name, and AKA Candy_Boo. I used to, nilikuwa na jina ambayo nilikuwa natumia on Instagram as a nickname. Ukishakuwa tena kwenye entertainment industry, you have lazima uwe na jina fulani hivi la iwe rahisi watu ku notice kuliko kusema Jasinta David Makwabe, wachache sana watakumbuka hilo jina.
Sure. True.
Yeah, so yeah. So Jasinta Makwabe is a Haya, ni Muhaya, ni kutoka Bukoba, Kagera.
Okay. Wahaya wanatoka Bukoba.
Yeah, so yeah, I'm a graduate. I did human resource management. Nimesomea Uganda.
Okay.
I'm 25. I'm a model, entrepreneur. I have a YouTube channel, by the way. I have a YouTube channel, Jasinta Makwabe. What else?
Subscribe.
What else? What else? What else?
Chuo gani umesoma?
Nkumba University, ipo Kampala, Uganda.
Okay.
Yes. So, yeah.
Okay.
Yeah.
Na sasa since you have told us kuhusu mambo ya elimu tayari uliposoma and all that. So lini exactly uligundua like una kipaji cha modeling, mambo ya fashion and all that?
Okay. Okay.
Lini ulijua okay, I have this, I have to work on it?
I think passion yangu naweza kusema nilianza kupenda picha nikiwa very young. Lakini sikujua kama picha, sasa after taking picture then what? What is next? Sikujua kama modeling is picture and fashion and what, sikujua. So I used to like picture, nilikuwa nikienda boarding, I could take the nikipewa pocket money na my mom, I could like pay the camera guy on weekend, like Jumamosi, Jumapili shuleni. So ni boarding school.
Oh really?
I give almost my yani pocket money ambayo nimepewa na wazazi wangu. Na hapa cameraman ananipiga picha, nanunua album like 4 5, naweka picha. Yani it was kila weekend nachukua picha. And I was a photogenic girl from the school. Kila shule naenda, I'm the one ambaye naongoza kuwa na picha nyingi na kuwa na album nyingi na kupiga picha sana.
There were cameramen back then.
On weekend, no, like form 2, form 3, form 4 pale ndo nakuwa unajua miaka 16, 17, 10 ngapi, ndo unaanza kujitambua kwamba I like this, I don't like this.
Okay.
Lakini picha mimi nakumbuka hata kipindi niko mdogo, tukienda na baba sijui kupiga passport, nataka picha za full. You understand?
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimeweza kupenda picha muda mrefu, lakini when it comes to fashion kabisa naanza kujitambua napenda fashion form 3, ile siku za labda kuna shughuli, kuna labda welcome form 1, sijui kuna form 4 ile graduation form 4, na kwamba fashion nilikuwa na model na fanya nini fashion show za shule. Unavaa labda nguo za asili, labda unavaa casual au unavaa labda office wear.
Oh yeah.
Yeah, tuna showcase pale shuleni. Kwa hiyo nilikuwa model wa shule mpaka form 5, form 6. Sasa form 6, form 5 ndo pale nikajua kwamba yeah, this is modeling. Okay, this is fashion. Okay. Kwa hiyo ndo nikaanza kujitambua. Lakini professional wise, yani Nimeanza kuwa professional, becoming a professional model after going to university 2016. Ndo nikakutana na designers, models in Uganda. Ndo nikaamba, this is modeling, you should do this, you should do that. You have, una sifa zote za kuwa model. You're tall, you're unique, you're this, you're that. So yeah.
Okay, ah, that's incredible. Ulianza mapema.
Yeah.
Yeah.
Nilianza mapema lakini sikujua ni kitu gani. I didn't know, yeah.
Hukujua I get it. And at home, wazazi wana support?
Ah, at first babangu mimi hajakuwa na tatizo kwenye when it comes to what I like, lakini fanya kitu ambacho fanya in the right time. My dad believes that unaweza kufanya kila kitu lakini kwa wakati sahihi.
Wakati sahihi.
Sasa hivi ni muda wa shule, nenda shuleni. If you're free, do this. Yani if you get free time, labda kuna kazi imetokea modeling, just go do it. Lakini kama ni muda wa shuleni, go shuleni. Kama ni muda wa kazini, kaa kazini. You understand? Lakini mama yangu hakupenda kwa sababu kuna some pictures, unajua kuna picha fulani ambazo labda you're wearing a bikini, you're wearing something about your boob shows and all that.
I get it.
Kwa hiyo mzazi kama mzazi, hakuna ambaye anapenda mtoto wake akae uchi, avae nguo fulani.
Sure.
So shida ilikuwa kwa mama, lakini sasa hivi anaelewa. Kwa sababu I get money to modeling, I namuhonga kidogo, unajua.
Yeah.
So they are okay right now. Yeah.
They are okay.
Yeah.
I'm glad they are okay, by the way.
Supportive. They love me. I love you guys back.
Oh yeah. And so nani nyumbani sasa mwingine ambaye mnafanya naye entertainment au modeling au nini?
Yeah.
It's only you.
Only me.
You are the unique one.
Only me. Only me, yeah.
Ah, okay. So here's a very trick question. What is your height?
My height is 5'11", sijui ni 180, 180 au 178 something. Sijui kwenye centimeter, lakini I'm 5'11 feet.
Eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
That's it. Okay.
Almost 6 actually. Almost 6.
Na hiyo ndo mara nyingi ambayo huwa inatumika kwa kama kigezo cha models wote au
Okay. Kwa kawaida msichana, a female model, inabidi aanzie 5'8 urefu. Ukishakuwa na 5'7", 5'6", 6'5, hauna, yani hiyo ni high fashion, yani kwenye high fashion yani lazima uwe na feet ya 5'8.
haufai? Ambayo umesema ni 5'8".
5'8 kwenda juu. Kwa mvulana inaanzia 5'11. Umeelewa vizuri? Kwa mvulana, wavulana mara nyingi ndio huwa wanaongoza kwa urefu. Wasichana huwa ni kama kwa 5 8 feet ni kwa msichana ndo anaanzia kwa model, as a model, international model. Ndo anaanzia hiyo ndo the minimum height ambayo inabidi awe nayo. Kwa mvulana inakuwa labda 5'11 kwenda mpaka 6, mpaka 6.4 something. Yeah.
Ambayo wewe umesema
I'm 5'11. So I'm like from 5'8, 5'9, 5'10, 5'11. Yeah. And hiyo ni max, hiyo ni kwa msichana ni wachache sana.
girl, you tall. Kabisa. You're so tall.
Sana, yeah. Yeah.
Hongera, by the way.
Yeah, God knew he wanted me to be a model.
Sure. Kwa sasa what are you trying to say is it a must model yoyote yule awe na height fulani, unless otherwise unakuwa disqualified kuwa model, or unaweza ukawa tu model either way?
Yani hiyo naongea international models au high fashion models ambao lazima you have to work for kwa kuvalia watu nguo. Like kwa mfano Victoria's Secret. You can't find a Victoria's Secret model yuko 5'4 au 5, sijui 5 kamili. Ni mfupi. Kwa hiyo hana hata mvuto wa kuonekana kwenye anatembea kwenye fashion, na na na. You understand? Kwa hiyo hivyo ni vigezo vya urefu. For a girl, for a female model lazima, yani hiyo lazima. Unaweza kuwa above lakini lazima ianzie 5'8 kwa msichana. That's a minimum height. Yani hiyo ndo ufupi wake. Yani kama ni mfupi inabidi aishie hapo as a model. Kama you're 5'7", 5'6", you can do something else.
'Cause I know sasa hapo napata swali jingine, like 'cause I know people wengine, wadada wa kaka, ambao hawana hiyo height and still wanafanya modeling.
They want to, how they're doing it.
They're doing it.
That's why I said professional, international model.
Professional one.
You understand?
Okay.
Kuna model wengi sana of course. Mtu tu kwa sababu ngoja nikupe mfano. Kuna labda kuna fashion show itatokea labda Swahili Fashion Week. You understand? They will come face me, labda tunataka ni mfano guys, I'm just give an example. Mtu designer atakuja kuface ambia, sorry, I want you to nataka nikuvalisha siku ya fashion nini Swahili Fashion Week. Nataka uwe model wangu. Then I'm like, maybe I want this amount of money. Then labda ameshindwa kuni afford. Atena mtafuta mtu ambaye yuko available atamvalisha. Doesn't mean ni model sasa. Kwa sababu unatembea fashion show, it doesn't mean you are a model.
Oh yeah. Oh yeah.
Hauna sifa za kuwa model. You understand?
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo wewe kujiita model, unaweza kujiita model, unaweza kujiita the actress, you can call yourself anything. Lakini kama huna sifa za kuwa huyo mtu, you're wasting your time. You understand?
Okay.
Haimaanishi kwamba if you're short, sasa ndio imekuvunja moyo. Hapana. You can do something else.
You can do something else.
Or you can keep doing it, lakini sasa you won't go international. You understand?
That up, I get it. I get it.
Yeah.
And unajua Okay, I'm trying to still ni clear hili jambo. Like navyoelewa mimi kwamba modeling ina uwanja mpana kidogo, though kweli wewe kwenye professional umesema ukitaka kuwa professional lazima uwe na vigezo since it's professional. But I know this models wengine, other people ambao huwa wanafanya modeling lakini labda wanafanya commercials, nini matangazo.
Sasa kuna a thousand types of models and modeling.
Tell us about it.
Siwezi kumention all of them, lakini kuna high fashion model, kuna portrait models, kuna mtu bado yani yeye kazi yake imetokea labda kwa mfano watu ambao wanatumia mafuta au they're doing adverts yao wanataka tu sura. Those are portrait, wanafanya matangazo ya kwa hiyo utaonaga tu sura yake tu. So you won't see her kazi yake ikiwa full.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sura yake ndio inamuuza yeye. You understand? Anaweza kuwa brand ya kitu fulani, mafuta fulani au lotion fulani au wig au nini, anaishia kuuza tu sura yake. You understand? Kuna how fashion models ambao the showcasing someone's design au style, vitu kama hivyo.
Oh yeah.
You have to have that quality of having that kind of a height, kuanzia height fulani mpaka height fulani. You understand? Kuna photography, yani kuna model tofauti tofauti. And then kuna commercial model, kuna runway model, kuna vitu vingi, kuna types nyingi za kuwa model. You understand?
Okay.
Yeah. So when it comes to commercial model, commercial unaweza kufanya matangazo, unaweza kuwa unafanya tu matangazo, hautembei runway. Na iye height mara nyingi ni kwenye runway, mara nyingi iye 5'8 kwenye runway kama you're showcasing someone's design, you understand?
Oh yeah.
Ndio wanataka urefu kuanzia urefu huo. Ili uvae nguo ituonekane kweli imekaa kwenye mwili wako, you understand? Sasa ukiwa kama kimbilikimu nguo haionekani. We're not seeing it. We're not seeing. I'm sorry guys, I'm not being rude.
I get it.
I'm just being straight.
We get it.
So yeah. Kwa commercial unaweza kufanya matangazo, you can do in music videos, you can do unavalia nini botiki za watu, unavaa nguo una showcase. You can do anything if you're commercial. Kwa hautahusika kwenye runway. Yani hautakuja usimame kwenye runway ufanye showcasing. So kuna models ambao they can do runway, they can do commercial, they can do anything kwa sababu they have all qualities of being a model. You understand?
Oh yeah.
Yes. So
So nadhani Jasinta amejaribu kuiweka very clear.
yeah.
Ukitaka kuwa professional model kuna vigezo.
Yeah.
And lazima uvimeet hivyo vigezo.
Yeah. For example, naweza kusema ba Naomi Campbell, Flavian Matata, Miriam Odemba. You can see, unaona urefu wake.
Yeah.
Sidhani kama kuna model anajulikana Tanzania, Afrika ambaye amefanya vizuri ambaye hana ni mfupi.
Hapana.
Sidhani kama yupo. Haimaanishi kwamba watu wafupi sasa wasifanye. You can do it, lakini kuna vitu hutafanya kama model.
Wasifanye. Yeah. Sure.
Yeah. You won't go to Victoria's Secret and showcase kama you don't have qualities of being a model.
I get it.
And kwa mfano hata mimi labda mimi kama nataka pia kushowcase na urefu, lakini kuna vitu ambavyo sina. Siwezi kutembea for Victoria's Secret kwa sababu I'm somehow plus size model.
Okay.
Lakini pia unaweza kupata chance ukafanya kwa sababu unaona kuna chances unaweza kupata bahati ukafanya. Lakini wanapenda vimodo vyembamba, yani models very tiny models, yani wembamba wembamba kweli.
Oh yeah.
You understand? Kwa maana ukishakuwa unaweza kuwa na urefu alafu una nyama umejaa nyama zimejaa. Yani mrefu lakini umejaa nyama. Kwa hiyo you can't work with some fashion.
I can do that.
Yeah.
Sawa. Sasa hebu narudi kwenye hili swali ambalo nilitaka kukuuliza. So what are the qualities of a good model?
Being a model, a good model, okay.
Ya tumentionie kama tu few kwa sababu naona umeshaelezea kwa uwanja.
There's height, there is yeah, confidence. You have to have a confidence if you want to be a model. Utambaa vaa bikini, utambaa vaa nini, vaa, you understand? Kwa kama hauna haujiamini, yani kama huwezi kusema mbele za mtu kafanya kitu fulani, you can't be a model.
You can be a model.
You understand? Actually, entertainment industry yote nzima, kama you are not confident, you can't do anything. You understand? So height, confidence, you have to be unique, you have to be different. I think kuna many qualities of being a good model or being international model, lakini the mostly ni kuwa unique, kuwa different, kuwa confident, kuwa have the height. Yeah, so I would say so.
Height.
Height, yes, the very important quality, by the way.
Okay.
Yeah.
So kuna interview moja akati na kuangalia na kufuatilia.
Thank you.
Yeah, I'm a fan. So kwenye interview moja niliona umesema kwamba wewe ni mjasiriamali, kuna unashona nguo and all that.
Yeah.
Sikupata, I didn't get it clear.
Yeah.
So nikaona leo nikipata fursa hii ya kukaa na wewe meza moja nikuulize, like, what is that that you're doing?
Okay, I think naweza nikasema labda watu waelewe maana ya ujasiriamali ni kitu gani. Labda. Kuna tofauti ya ujasiriamali na biashara. Business and entrepreneurship.
Sure.
Business ni naweza unauza TV, nikaja kwako mimi nikachukua mzigo wa TV nikaenda kuuza.
That's business.
Business.
Understand? Lakini wanting to be unique, wanting to do the same business lakini in a unique, in a different way, in a unique way, hiyo ndio entrepreneurship. You understand? Ninavyoelewa mimi.
Kabisa.
Kuwa mjasiriamali, yani kufanya sio kama unafanya kitu ambacho hakipo, lakini unavyokifanya wewe ni tofauti na unavyokifanya. Yaani nikija kununua mzigo kwako nikauza, sasa hakuna tofauti wote. Ni kwamba nimenunua mzigo wa mtu mwingine nimeuza na mimi. Lakini naweza nikawa nataka kutengeneza, kuna TV za let me say TV gani? Samsung. Nikasema okay, the Samsung ziko hivi na mimi nataka niuze TV lakini TV zangu nataka ziwe hivi. You're being creative. So you have to create something unique. That's being entrepreneur. So I love fashion. I'm a model. Nimesoma, as I said, I did human resource, but I feel like I'm not ready to get employed. Kuajiriwa, kuamka saa 12 kwenda kazini kurudi saa 11. I don't feel it's something I'm passionate about.
Okay.
I did human resource. I nimekuwa na knowledge. It's a business, imekuwa kwenye business wise, ina maarifa ya biashara.
Oh yeah.
Yes. So nataka ni maarifa ambayo nimesoma mimi nataka ni invest kwenye fashion, lakini fashion yangu itakuwa ni tofauti. I'll do sell outfit, I'll do this, lakini the way I'm gonna bring them out itakuwa ni tofauti. So ni bado kwenye process, sijamalizia bado. When it's ready, I'm gonna bring it here and you can see.
Oh yeah, karibu. But you know any sure.
I'm gonna bring some samples, by the way. Yeah.
Hebu tuletee. Mimi nitakuwa wa kwanza kabisa to work with you.
Yeah. Oh, thank you. Yeah. So,
Oh yeah. Okay, that's a good one kwa sababu unaonaga tu watu wanafanya tu modeling, anakuwa tu model lakini hajihusishi na vitu vingine.
yeah.
So if you have an idea of doing something extra, go for it.
Yeah. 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 Yeah.
Washawahi kukwambia kwamba unafanana na Odemba?
I think sio tu Odemba, shamba nafanana na Flaviana, shamba nafanana na Odemba, nafanana na Diva Million. So nahisi nafanana na kila mtu duniani sasa hivi. Nafanana Amber Rose. So everyone, but I don't think kweli nafanana nao. Ni kama kuna some elements maybe tuna lakini sidhani kama nafanana.
Ambao mnaendana.
I believe I'm unique, they're unique in their own way.
Okay.
Yeah, kuna just some element labda kwa sababu naweka beach, au kwa sababu na nywele fupi and all that. Yeah, yeah.
Really, but sasa mimi nilivyokuona one day na Odemba so close, I was nika najiuliza, is she your sister?
People think that she is my sister, but she's a manager.
Oh, she's your manager.
She's my manager.
She's managing you right now.
Yeah.
Oh, that's great.
Yeah.
That's great.
Yeah.
And nikaona kuna siku unasema kwamba like kuna foundation and all that ya Odemba.
Yeah, there's Odemba Foundation ambayo inadili na kusaidia watoto. Kuna shule anajenga shule. Vitu viko so in detail.
Okay.
I wouldn't want to talk about them kwa sababu I'm not in the foundation.
To go there.
Mimi I'm just a model. As nipo kwenye search, model search ya Odemba. Kwa nipo kwenye angle ya model, sio kwenye foundation. You understand?
Oh yeah.
Kuna foundation kwa ajili ya kusaidia watoto, kusaidia watu, lakini kuna search ya model. Kwa hiyo ni two different things. You understand? Kuna kwa ajili ya models, I'm at kwenye Odemba model search.
Na wewe uko kwenye ambao tayari upo au yani, okay, upo among.
Nipo among, yeah. I'm in that angle. Sipo kwenye foundation.
Na ndio hiyo nilikuwa nataka uiongelee. Yaani hiyo kwenye Odemba as such kwamba like mtu pia model mwingine akitaka kupata hiyo nafasi ya kuingia kwenye Odemba model search anafanyeje?
Model search, yeah.
How did you get it and all that?
I didn't apply for it. Kwa apply kuwa model wake. She saw something in me. She thought I'd be her model. Umeelewa vizuri? Yani sikuomba kazi, sio kwamba unaomba kazi una you get, no. Yeah, she the one that picks. Kwamba yeah, this model I think I deserve kuwa managed by me.
Anakufaa.
Yeah, you understand? So she the one that does that. So siwezi kudanganya kwamba sifa hizi basi uwe na bleach au wenyewe. No, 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 I wouldn't say that.
Okay.
She knows.
She knows.
Yeah.
How many are you kwenye hiyo?
Mimi peke yangu so far.
So far she's managing you.
She's so picky. She's so picky.
Oh, you're lucky.
Yeah, unajua mamodo ni wengi sana lakini kuonekana hawaonekani.
Yeah.
Mamodo ni kama nilivyosema mara kwanza, wako wengi sana Dar es Salaam, wako sana Tanzania, lakini kuonekana hawaonekani. That's a back to uniqueness. You have to be unique, watu wakuone.
Na nikaona tena kuna siku, jamani, nakufuatilia nakufuatilia mpaka sielewi. Girl, nakufuatilia.
Thank you. Thank you.
Hey, maana kuna siku tena kwenye Instagram niliona huko South Africa kuna deals pale una sign papers.
Yeah. Yeah. I was with her. I was with her.
Yeah, that's what I saw.
So yeah, she helped me kwa yeye ni kwa sababu inaanza haijakomaa bado jinsi yake yani ya kumanage model bado haijakomaa.
Yeah.
So alini connect na more modeling agency ya South Africa. So nika sign Ice Models. So yeah.
Na bado uko nao?
Yeah.
Ushafanya nao kazi tayari?
Bado kwa sababu ya corona vitu corona imekuwa ndio tatizo lakini we okay.
Kwa hiyo uko ndani ya agency. Kwa hiyo mtu ambaye sasa hivi anamwangalia Jasinta Jasinta ana agency na ndio wanaofanya nayo kazi. Wako South Africa, guys. That's big. Yaani mafanikio makubwa really.
Thank you.
I'm proud of you.
Thank you so much.
All right. So hayo ni those are great moments, mafanikio makubwa, lakini najua mafanikio huwa hayakosi challenges. What are the challenges, yeah, ambazo unakutana as a model and mimi napenda kusema as a female model kwa sababu najua sisi tunakutanaga na vitu vingi sana.
Changamoto. As a model. Model. Yeah. I would say as a model, a female model, especially kwenye commercial, when it comes to commercial modeling, kwenye kufanya matangazo, kwenye kufanya especially kwenye matangazo, especially kwenye music videos, because I've done music videos. People always want to use you because you are this type, you're wearing this, you're doing this, you're like this, you understand? Because men always want to use female models, kwa sababu they think hawana kazi nyingine, so it's very easy to approach them and use them, you understand? And someone will come and anakwambia, na video yangu ni 100,000. So you have to sit down and think about 100,000 mimi inanisaidia nini kama binti, you understand? 100,000 mimi nikinunua kiatu kimoja LMH, kiatu to heels, you understand? Kwa hiyo you have to think, you have to know your value kama model. Kwa hiyo mamodel wengi hawajitambui bado, hawajui thamani yao bado. Kwa hiyo wanatumika kwa sababu bado hawajitambua, hawajui wana kitu gani. Mimi naamini kila binadamu ana kitu chake ambacho kiko tofauti, ambacho kupitia hicho kitu chake tofauti ndio kinamfanikisha, yani anafanikiwa kupitia hicho kitu, you understand?
Kabisa.
So the always challenge ya kwanza ni kutumika, kutolipwa vizuri. They think we don't deserve much. Yeah, that's the, yeah, hiyo iko general by the especially not just at modeling, entertainment industry.
I know. Entertainment. I know.
They think models ni kama vile hawana kazi za kufanya, so we just helping them, yani kama tunawasaidia tu model hawa, yani tusaidie, hii 100,000 itamtosha huyu. Hajui kama mimi ni binti, I have to look good, have to eat, have to pay my rent, have to pay some bills, have to help someone, na mdogo wangu na nini, namsomesha, you understand? Kuna a lot of responsibility ambazo sisi tunazo kama model na ni human being, you understand? Imagine mwanamuziki hawezi kufanya collab na mwanamuziki mwingine kama apate milioni 10 au milioni 20. And anataka mimi kwenye hiyo collab yake wanafanya video, they want to pay me 20,000. It's like, kwa sina faida yote kwenye video yako. So why are you using me? Why can't you just stand there and do yourself that video, you understand? Kwa hiyo ifikia hatua tupewe heshima, tupewe thamani yetu, tupewe heshima, tulipwe pesa ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu sisi tunajua majukumu yetu. You understand?
Oh yeah.
You have to charge the money, the amount you want, kwa sababu mimi najua nataka kitu gani sasa hivi. Najua kitu gani sijakilipia, kitu gani nakihitaji, nataka kulipa kitu fulani, nataka nifanye kitu fulani.
Okay.
So I know. So when I tell you I want to like 5 million or 4 million in your video, just listen to me. If you can't afford me, it's okay. It's not like okay, kama you can't pay me 5 million, then it's a big deal. You have to fight it. Oh, kuna someone, he wanted to work with me. Nikamwambia I want 4 million. I was like, who do you think you are? That's what he told me, like, who do you think you are?
Alikwambia kabisa?
Yeah, who do you think you are? 4 million for what? Nitakupata model mwingine mtaani. He's like, okay, so why did you come to me? You saw something in me. You understand? Yani kuna kitu umekiona ndani yangu ndio maana umenifuata. If you didn't see something, kwa nini hujamchukua huyo mtu ambaye anaenda kumchukua like second option?
You wouldn't be here. Yeah.
So you understand? So I'm not a plan B. You either choose me or not.
Unajua mpaka nikaa najiuliza like how do you cope with it? Kwa sababu najua sometimes utamwambia mtu ataondoka.
Yeah. Yeah. Wanaondoka kweli. Hiyo pia ni challenge by the way. Kila nikimwambia mtu anaondoka, anaondoka. Kwa hiyo unakaa mwaka mzima hujafanya kazi ya modeling kwa sababu they can't afford you. But trust me, it's better I don't work with anyone kwa laki laki moja then you work with, hata kazi ni moja. Ni if, even it's better I work with one person a year kuliko kufanya kazi na watu 70 ndani ya mwaka moja na hakuna anachokiona. You understand? I don't see that, yani sioni faida yake.
Ah, I see.
Let me work with you, let me get my 4 million, let me do something. If it's a business, if it's some, let me do, na hakika kabisa hii hela nimeifanyia kitu fulani very productive, very something.
With it.
Lakini kwa kufanya kazi 20,000 20,000, nitafanya 20,000 mpaka ngapi? 20,000 kisha nunua tu chips yai, hela imeisha.
Oh yeah. Imeisha.
So what? What is next?
I love that spirit lakini natamani models wengi.
Yeah. Thank you. They won't. And there is always that one, eh? Yaani mza mkampanga models like, let's not do it. Mimi nakumbuka kuna msichana alikuwa rafiki yangu niko Ghana, nimeweza kufanya video nikamwambia, you know what? We shouldn't work less than 5 700. Ndio tunaanza anza. Tufanye kazi kama sio 700,000 usifanye kazi. Yeah, tusifanye kazi kweli. Hey. Nimeondoka tu hivi. Kafanya sio 200,000. So I'm like, what? There always that one ambaye yani And you know why?
Ni mgumu.
You know, unajua kwa shida ni shida nini? Shida ni kwamba they're so desperate.
Atakuja labda msanii mkubwa hapa anasema anataka kufanya kazi na Zipporah. Zipporah anakwambia, "Zipporah, 100,000 usifanye bana." Sawa, siwezi kufanya 100,000 nikitoka, lakini yeye msanii mkubwa utaonekana kwenye TV, ngoja nifanye nikafanye, understand?
Itaonekana nitafanyaje?
So people are so desperate kuonekana, lakini ukishaonekana kama huna chakula nyumbani unaenda kulala njaa.
Oh yeah.
It's better ulale njaa kama hujafanya kazi yoyote. Usifanye kazi ukapata zero result. Yaani usifanye, haupati hela yoyote, unafanya kazi ya bure. Na ni bora fanya kazi kabisa, unajua sasa mimi nifanya tu, nimejitolea, ni bure basi. Najua sasa nimejitolea from there. Lakini sio kwamba nimeshindwa kulipa ile ambayo naitaka mimi. Nimefanya tu kwa sababu that's what they have. No. And they have money, by the way. Don't think they don't.
They do.
They have money. You just think that we don't deserve it.
Lakini that's not fair really.
Yeah, it's not.
We call upon all you guys mnaotusikiliza, mko kwenye entertainment, musicians, guys, na sisi tuna thamani zetu jamani.
Especially musicians. Grow up.
Hebu tusiwabembeleze sana, lakini really tunatakiwa muone thamani yetu.
Yeah.
Na ukiona model, ukiona mwanamuziki, ukiona mtu yoyote, pay them as how they would deserve to be paid.
They would deserve to be paid. Kwa sababu you know the issue is hakuna mwanamuziki wa kiume ambaye atasimama mwenyewe kwenye video, labda kama rapper, hata kama rapper, they always want a girl in the video.
Sure.
Lazima. Sasa kwa sababu umeutambua uthamani wa mwanamke kuwa kwenye video yako. Pay her, like, yeah, pay her.
Why not paying her?
So
So kuanzia umeanza kufanya modeling mpaka sasa hivi, mafanikio gani ambayo umeyapata?
nikisema mafanikio ambayo nimepata watu hawataamini.
Tuambie tu kwa kweli.
Trust me, they won't believe.
Mimi niambie.
I would like to show them one day. If this year, maybe end of this year, I will show them. Kwa sababu najua hawataamini. Mimi niamini mimi. They won't believe it.
Unanitisha sasa. Unanitisha sasa.
Niamini mimi. Like, they won't believe me.
Okay.
I would like to show them. Takuja the second time I come here, I will tell you everything I've done. Yes. And I'm serious, by the way.
Kwa hiyo hilo men nalitunza.
Trust me. I'm serious about this. Nimefanya vitu vingi kiasi kwamba mpaka muda mwingine nakaa I'm like, wow, did I do this?
Hongera.
Thank you.
Jacinta, really.
Thank you.
That's good. So lakini kwenye kazi zako, kwenye nyumbani, shuleni, like unakumbuka ni moments gani ambayo ilikuwa embarrass mpaka ukasema, what is this?
I remember nilikuwa darasa la nne. Yeah, nilikuwa darasa la nne. Mimi ni mtu ambaye nina urefu, toka nakuwa nina urefu.
I see.
Na mimi nimesomea primary, nimesomea Lindi. Kwa Lindi wenzetu ni kama wafupi kidogo. Yaani hawana urefu huo.
Okay.
So there's a boy alikuwa anaitwa sijui nani, sikumbuki jina lake. Alikuwa amenichokoza. Tuko darasani. Kanichokoza, nikawa namkimbiza. Sasa mimi, yaani mimi urefu wangu ni mimi niko hapa, yeye yuko hapa. Yaani urefu wangu niko hapa, kenyewe yuko hapa, kafupi kweli. Kuna hivyo mkimbiza akapita kwa pani, akaruka chini. Sasa mimi nataka niruke nikabamiza hapa. Nilipiga hapa, hapa akachubuka pote hapa, damu ikatoka.
Uh-oh.
Sasa nikawa na aibu.
Jamani.
Katoka dogo kanikabamiza mimi yani. So nikaanza nikapata gharama kubwa kweli hapa.
Na urefu wote.
Nishafutikaga sasa hivi.
Naona imefutika.
Nikaanza kuchuruzika damu. Unajua kuna mafuta hapa, mafuta damu yani. Nikaenda kushtaki kwa nani, kwa mwalimu.
Okay.
Mtu mwenyewe yuko hapa alikufanyia hivi. Kwenda kuitwa sasa. Mtu yuko hapa, mimi niko hapa. Yaani kama jimama yani. Basi nikaenda nyumbani nini nini, nikapewa ruhusa nikaenda nyumbani, lakini nilijisikia vibaya.
Oh yeah.
Yaani the guy was very short.
Oh yeah, that's really embarrassing.
And then another one was nilikuwa mkubwani, ni I ever dated a guy. Nilikuwa kwenye mahusiano and then
Hapo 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 hapo. Tell us.
nilikuwa kwenye mahusiano, I've ever loved this guy. Ni mwanaume ambaye sijawahi kumpenda.
Hey.
Kama yaani sijawahi kupenda kama nilikuwa nampenda yeye. He was called Jovan. Jovan, he was Ugandan. He was a Ugandan. He died.
Hey.
Yeah.
Pole.
So he died. What happened? Nilikuwa date naye and then alikuwa, he was so busy. Busy, busy, busy. Kwa hiyo nikaona mimi busy siwezi. Mimi no, I don't get time. Unajua, kwa hiyo nikawa nimeachana naye, like nikampotezea. Hata tukuachana kama tumeachana, nikampotezea. Tumekaa kama 4 months baada ya kupotezana, kanitafuta sijui nisha block kila sehemu. Kanitafuta sijui Instagram. Kusema Instagram kipindi hicho situmii sana. So nimeweza ilikuwa 2018, nimeshika tu simu nimeingia Instagram, naona tu DM. So I text, hey, alikuwa ameshaka nitafuta muda mrefu hivi. I thought he was done with me and all that. Kaambia, text me please, where did you block me? I'm like, okay, fine. So I texted him back because I loved him. Sijawahi kupenda vile, haijawahi kutokea na namba sija ikatokea.
Na mpaka sasa hivi haujampenda mtu kama ulivyompenda.
Haijawahi kutokea. I mean it, by the way, haijawahi kutokea.
He was, oh God, na ndo kashakufa.
Na kesha kufa. So nikampigia, nikamwamblock, nikampigia, where are you?
You mshagombana mtu almost 4 months. Uko wapi? Niko like, let me say, Mlimani City. Okay. Can you come over? I'm like, yeah. Hiyo sasa unaongea naye, nilikuwa na rafiki yangu tunaenda kuangalia movie. Nikasema nakuacha naenda. So I went with the guy, tukaingia kwenye gari yake, tukawa tunaongea. Tukaanza kugombana kwamba like, why did you do that? I was busy, nini nini nini, vitu nielewe. Nikamwambia no, nisikuelewa kwa sababu ile. So he's like, but now I moved on. He's telling me like he moved on.
Na anakutafuta.
No, like hiyo message ambayo nimekuta ni ya muda, yani shaka nitafuta mimi sikuiona. So he's like, now I moved on, I have a girlfriend ambaye ananielewa, ananisikiliza, like nikimwambia niko busy anaelewa. Nikamwambia, can I be your side chick? And you know what he told me?
Aha.
No.
Sasa mimi ninachofikiria, kwa nini alikutafuta sasa?
Aliniambia haiwezekani kwa sababu yani alinitafuta, nikwambia 4 months. Sasa 4 months alinitafuta kipindi hicho tumegombana. Kwa mimi message nimekuta baada ya 4 months. You understand? Kwa kipindi kile ambacho tuko sawa tumegombana, yani nitafuta hanipati, ndo akanitafuta DM. Mimi nimeona baada ya miezi kuondoka. Do you understand? It's like, so no, we can't go. Me, I'm dating now, and when I used to date you, you were jealous. So what do you think I can date her and date you?
Oh yeah.
No, I can't. I forced, and you still, we dated. Mpaka nakufa tulikuwa tuna date. But do you know a guy telling you no?
With you.
And mwisho kudate.
Yeah?
Anakwambia no, I have someone else. It's embarrassing.
Very embarrassing.
Trust me. So I would say those two moments, siwezi kusahau.
Hiyo mwisho kiboko.
Kiboko. Haija kutokea. Sirudi jamani, msije mkajisahau.
Anyways, I love something about Jasinta. Yaani Jasinta akitaka la kwake litakuwa.
Hey, ah, ah.
You go, just go for it. And that's the spirit.
Yeah.
Oh yeah. So na kuonaona lakini sasa hivi na picha za Bernard Otilio yani zinaenda viral sana. Nikaa najiuliza nani alimtafuta mwenzake by the way? Yaani ulifanya kama project alikutafuta au ni ya kwenu mnafanya wote?
Kuna kitu kinaitwa collaboration ambacho you guys mna collab like for both benefits. Yani kwamba oh, you gain something, I gain something.
I get something here.
Yeah. Lakini at first mimi niweza kumtafuta Bena nikiwa bado niko Uganda. Kwa sababu I felt like this guy is, mimi napenda kudeal na watu ambao they're really doing good. Unaona vizuri? Na kwa kipindi kile Bena ndiye alikuwa photographer mkali Tanzania. No, nilikuwa namuona hivi, kujua, sikuwahi kuwajua wengine mpaka nilivyokuja. So he was doing great. I'm like, when I got back home, I'm going to be using this photographer. Kwa hiyo mtembea kitambo, lakini tukaanza kufanya kazi. Ndio kwa juzi juzi kati mwaka jana tukaanza kufanya kazi. So sometimes anafanya kazi namlipa, anafanya kazi, nafanya kazi, sometimes anafanya kazi yake yeye ananilipa mimi, sometimes we do collabos. So yeah.
Oh, that's great. That's great. Mnafanya vizuri. Okay, sasa hebu niambie tips chache za fashion ambazo unaweza kumwambia mtu yoyote ambaye sio lazima awe model, kwa kawaida tu kama mimi au mtu mwingine. Tips chache ambazo unaweza kumwambia, hata mbili au moja za fashion chache.
Za fashion. Fashion. Cha kwanza kuvaa tofauti.
Okay.
Usivae kila mtu unachokiona amevaa, kwa sababu umeona Athumani kavaa hiki na mimi nivae hiki. Vaa kitu ambacho yeye hajakivaa yeye. Do you understand? Be different. That's the first thing.
Be different.
Different but unique. Usiwe tu tofauti tu basi kwa sababu vaa nyekundu nivae kijani, no. Iwe ni, you know, you're wearing red, I'm wearing this color, but it's different, you understand?
Sure.
There's fashion here. You're wearing red, you're wearing your own stuff, I'm wearing my stuff. This is all fashion. You're wearing fashion your own way and I'm wearing my own way.
I love that.
Kwa being different haimaanishi kwamba sasa kwa sababu kavaa gauni jekundu na mimi nivae la njano. No, no, no. Kuwa tofauti lakini pia kuwa unique. You understand? Uniqueness.
Uniqueness.
Yes. You have your hair umebana ni nini, nakuja muda mwingine na yeye atakaba amevaa wigi. That's being unique. And unajaribu kuwa tofauti. You understand?
Oh yeah.
I'm wearing anaweka bleach hapa, kesho naona amevaa black, kesho nataka kijani, kesho just be unique, be tofauti. Cha pili, naweza nikasema fashion marangi rangi. If you're wearing something, if you're wearing a top ambayo ni colorful, ina rangi rangi, at least maintain chini uvae kitu ambacho kiko plain. You understand? Mimi ndo idea yangu, I would say so. Unaweza ukavaa njano, njano, blue, kijani, tete, kwa tena ukavaa nyekundu, sweet, yani marangi rangi haieleweki, eleweki, mvurugano mvurugano, do you understand? Though nowadays men, I'm seeing men wanachanganya changanya miguo, mashati imejaa marangi, suruali imejaa marangi.
Yeah.
Lakini I would say if you're trying to wear something ambacho kiko na rangi rangi nyingi nyingi, maintain ipate kitu plain ambacho unaweza fit in.
Somewhere labda kiatu.
Yes. And then what else, what else, what else, what else? If you're wearing something baggy, wearing some, jaribu ufit na kitu ambacho kiko tight. Do you understand?
How?
Like kwa mfano, unavaa tight legging, vaa t-shirt fulani baggy baggy, mfano kubwa kubwa hivi yani. You understand? I would say that. That's my tip. Someone else have their own tips.
Okay.
I'm giving mine.
I get it. I get it.
Oh, what else?
I get it.
What else?
Uh-huh.
What else? What else?
Oh yeah.
Okay, I'm wearing a jean. I'm wearing this jean. Lakini nilivyoivaa mimi ni tofauti. It's a high waist, nimefold hapa.
Eh?
I'm just trying to be na kachumbari kachumbari fulani hivi.
Different, unique, fashionable. I get it.
Fashionable.
So yeah, I would say so. Vitu vichache.
Yeah, thank you for the tips.
What do you think yours? Give us yours. Give us yours.
Man, I'm not really a fashionable person. I wanted to hear about you.
You are fashionable. You see, I can see, you know what? You're fashionable. You're wearing a red dress.
Oh, yeah?
You're wearing a black shoes.
A black shoes.
That's fashion already.
Girl, I'm having it. Thank you.
So, yeah, yeah.
Oh yeah. So tunaelekea mwisho. So ningependa utuambie kitu cha mwisho kabisa ambacho unaweza kumshauri binti wa kike. I'll go for girls, sorry, because mimi ni mtu ambaye napenda sana maendeleo ya mwanamke. So hebu mshauri msichana yoyote wa kike ambaye yuko nyumbani atakuangalia, ambaye pia ana ndoto ya kuwa model, unamshauri vipi?
Yeah. Thank you for this opportunity. By the way, naweza nikasema Zipporah, nimekuwa na DM zangu nyingi ni za wasichana. Very young girls, so wametoka sijui form 1, form 2, form 4. Very young girls, they are asking me, "I want to be like you, what should I do, what should I do?" Let me be honest, guys. Girls especially. Mimi sina, I'm not financially stable ya kusema kwamba nitawapa hela wasichana wote, mabinti wote mwe become professional model au become a model. No. What I can say, I'll give you an advice. Ya kwanza, kama umelala, amka leo. Kama una 30,000 mfukoni, nenda tafuta camera guy, tafuta makeup artist, nunua nguo fulani, do a photoshoot. That's a step number one. Anza kufanya photoshoot. Open your pages, anza kupost. Step number two, post your pictures. Keep posting every day. Kama umepata 30,000 leo, kesho umepata 50,000, do two pictures. Kesho kutwa umepata 100,000, do pay designer akuvalishe, lipia photographer mkali ambao unamjua nahisi ni mkali, labda either Bernard, either someone ambao nahisi ni anafanya vizuri.
Either Java.
Either Java, behind the scene. So yeah, tafuta best photographer, best makeup artist, best designer akuvalishe, do a photoshoot. Keep posting.
Natumaini umesikia mambo mengi mazuri sana kuhusu fashion, mambo yake binafsi na mengine mengi ambayo nimekuletea leo katika interview. Huyo alikuwa ni Jasinta David Makwabe aka Candy Boo, model kutoka Tanzania ambaye ametupatia tips mbalimbali za fashion. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii @zipporah_fashion, hiyo ni handle yetu ya Instagram. Till next time guys, mimi naitwa Zipporah Zilot. Bye.